Mkuu wa wilaya ya Iringa amefungua mafunzo ya wadadisi wa utafiti wa mwaka 2019 wa hali ya upatikanaji na matumizi ya nishati Tanzania Bara. Utafiti huu unafanyika kwa kushirikiana na Wakala wa Umeme Vijijini REA na umewakutanisha wadadisi wapatao 150 kutoka katika mikoa yote ya Tanzania Bara. Utafiti huu utakusanya taarifa za upatikanaji na matumizi ya umeme katika ngazi ya kaya na katika jumuiya wanayoishi. Utapima matumizi ya umeme katika kustawisha uchumi wa kaya na hatimaye wa taifa zima, hususani kwa maeneo ya vijijini ambako Watanzania wanyonge ndiko wanakoishi.
Kitu cha msingi ambacho mnaweza kukitafiti ni hii dhana ya matumizi bora ya umeme. Umefikia wapi? Ili sisi kwa kipindi kilichobaki, mkitutajia tu Januari kwamba sasa mmefikia kiwango hiki, kama tuko nyuma, of course kuna watu wa kuwatumbua, watatumbuliwa tu, mtatusaidia katika maana Mheshimiwa Rais hafukuzi mtu bila kufanya utafiti. Hiyo niwahakikishie, ni rais pekee ambaye nimeona hawezi kuambia bwana Kasesela mwizi akamfukuza kazi saa hiyo hiyo. Hapana, anafanya utafiti wake. Kwa hiyo nyie saa hizi mnatusaidia kufanya utafiti. Je, tuendelee kuwa na akina Janaa bana wanafanya kazi yao vizuri? Tuendelee kuwa na timu ile ya REA inafanya kazi yao vizuri? Kama matokeo yatakuja chanya, tutawashangilia na mbuzi zitachinjwa. Yakija ovyo, mtakutana nao kijijini, nao wakienjoy kukosa umeme huko vijijini.
Tutaangalia hali pia ya matumizi ya nishati hii kwa wananchi. Najua wote tunaelewa kwamba dhamira ya serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni kuhakikisha kwamba anawainua Watanzania hasa wanyonge na kufikia katika hali nzuri ya kiuchumi na maisha yao kwa ujumla. Ndio maana nishati hii imeelekezwa zaidi katika maeneo ya vijijini. Lakini pia tukumbuke kwamba lengo ni kuhakikisha pia kwamba viwanda ambavyo ndo sera kuu ya serikali ya awamu ya tano vinaelekezwa katika maeneo mbalimbali ya Tanzania yakiwepo maeneo ya vijijini. Sasa bila nishati hatuwezi kuendeleza viwanja maeneo ya vijijini ambako kimsingi resources ndio zinapatikana katika maeneo yale.
Katika hatua nyingine, Mtakwimu Mkuu Dr. Albina Chuwa amewatahadharisha wadadisi hao kutopika data za utafiti kwa kuwa kufanya hivyo ni kinyume cha sheria na watakabiliwa na faini ya shilingi milioni 2 ama kifungo kisichozidi miezi 6.
Mafunzo haya kama yalivyo mafunzo mengine tunayofanya katika Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni mwendelezo na yanafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu ya mwaka 2015 na marekebisho yake ya mwaka 2019. Ninalisema hili na mnisikilize vizuri. Mdadisi yeyote atakayetoa siri ambazo anazikusanya katika kaya na katika jumuiya ni kosa la jinai. Mtakula kiapo cha kukusanya taarifa hizi kwa sababu zitatumika kwa matumizi ya kitakwimu, zitatumika katika kupanga mipango ya maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo ukitoa siri ya taarifa yoyote utakayopata katika mkuu wa kaya, tayari umetenda kosa na sheria itachukua mkondo wake. Na mwanakaya yeyote atakayehojiwa na kukataa kutoa taarifa, na sheria hii nayo itachukua mkondo wake. Inauma huku na huku, sio upande mmoja. Kwa hiyo kila mwanakaya atakayetembelewa anatakiwa kutoa taarifa sahihi ili serikali iweze kupanga mipango ya maendeleo. Kwa sababu taarifa isipotoka sahihi, tukaenda tukachakata sisi watakwimu, tukatoa hali halisi ya nchi na serikali ikachukua taarifa ile ikapanga mipango ya maendeleo, tutakuwa tunakwenda shagala bagala, na hii haikubaliki. La mwisho ninasema hivi, watakwimu, wadadisi mnaokwenda kukusanya takwimu hizi, tumesema tunatumia teknolojia ya kisasa. Mimi nikikaa ofisini kwangu ninakuona unavyoingia kwenye kaya, unavyokusanya taarifa na unavyoiweka kwenye vishikwambi. Hatuna tena ule muda wa ngoswe wa kukaa chini ya mti na kujaza taarifa, hasa wale wazoefu.
Nina mfano huo hai. Wazoefu unasema tu dodoso limeshaka kichwani, unakwenda. Tuna kumonita katika ngazi ya mkoa, na mimi pale kwangu nikifungua mashine yangu pap, naona maenumerator wote wanavyofanya kazi nchi nzima. Nachosisitiza hapa ni nini? Nachosisitiza hapa ni kwamba uadilifu, juhudi na maarifa katika kukusanya takwimu hizi ndiyo nguzo ya msingi. Nidhamu katika ukusanyaji wa takwimu hizi ni nguzo ya msingi ya kazi hii. Kwa hiyo mimi niwaombe kabisa ndani ya mwezi huu unaoisha na Disemba tarehe 31, matokeo haya tunayatoa na yana ubora wa kukidhi, ambapo tutamkabidhi ndugu Janaba pale kwa ajili ya sera yake